Mambo vipi na uhali gani mpenzi mtazamaji wa Jamvi Online TV, karibu sana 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 kwenye uchaguzi update, tukiwa tunazungumzia mambo kadha wa kadha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba, zikiwa zimesalia siku kadhaa tu kufikia kwenye siku hiyo, zikiwa ni chini ya siku 50. Mimi naitwa Messi Fulmunuo na leo kwenye ofisi zetu hapa za Jamvi Online TV nimebahatika kuungana na ndugu yangu Joseph Yona. Yona, heshima yako mkuu.
Salama kabisa.
Mambo yanasemaje? Vipi hali mtaani huko?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Shamra shamra za uchaguzi,
Ziko vizuri na kama zinavyoonekana.
hali iko vipi hasa sasa ikiwa imebakia siku kadhaa tu? Tumeona watu wananadi sera zao, wengine wakisema hili, wengine wakisema hili, sana sana kwenye sekta ya afya ambapo nimeona kila mmoja anajaribu kuigusia kinamna yake. Huyu anasema kwamba tutatoa bima, lakini kwenye ilani ya CCM pia ipo, na vyama vingine pia vikisema kwa namna yake. Hili limekaa vipi hasa?
Kwa kifupi, hali ya kampeni kama inavyoonekana, na bahati nzuri sisi Chama cha Mapinduzi tunaona mwenyekiti wetu anachanja mbuga, na mbuga anaichanja ni kubwa. Tunaona matokeo makubwa ya wananchi huko mikoani, watu wanampokea kwa vifijo na shangwe na wanavutiwa, nafikiri wanavutiwa kwa sababu kwa kile kilichotekelezwa. Lakini nikasema nashukuru leo umeniuliza swali la afya, nikasema nije nilifafanue hapa kwenye chombo chenu cha habari. Tumeona mgombea mwingine wa Chadema nafikiri, Lissu, ambaye mimi kila siku nikiwa naongea na ninyi huwa namuita kichaa kwa sababu nilikuwa naye. Amezungumzia swala la bima ya afya. Sasa nikasema naona anapotosha watu. Sasa nikasema nije tuzungumze ili tuone namna gani wananchi wa kawaida wanaweza kuelewa dhana nzima ya bima ya afya. Bima ya afya bana, waandishi wa habari, ni mchakato. Hatuwezi leo kama taifa, kama Chama cha Mapinduzi, chama dola kikakurupuka kwenye swala la bima ya afya. Na ndio maana kila siku tuanzie labda kwenye elimu, elimu bure. Elimu bure, kabla ya hapo kulikuwa hakuna elimu bure. Kwanza serikali ilichoamua ilijenga madarasa, ikaamua ikaweka walimu, ikasomesha, vitabu, madawati. Hapo ndio ikafikia kipindi sasa ikaweza kuingiza pesa kwa ajili ya kutoa elimu bure. Lakini wa zamani hakupewa elimu bure kwa sababu kuna mchakato. Kwa hiyo kwenye swala la afya hata sisi tujiulize tu. Leo tuulize mama zetu huko kwenye mahospitali. Zamani tulikuwa tunazoea pale Muhimbili kitanda kimoja wamelala wajawazito 5, 6, 7. Leo hakuna. Yaani maana yake ni kitanda kimoja mama mmoja. Lakini leo ukiangalia matibabu yanayotolewa kwenye hospitali za serikali kuhusu mama wajawazito na watoto wa kuanzia 0 mpaka miaka 5 ni bure. Lakini tukija kwenye watoto wa kuanzia labda miaka 5 na kuendelea, kulikuwa na bima yetu ya afya ya NHIF ambayo yenyewe ilikuwa unatoa shilingi 50,000 na shilingi 50,400 unapewa bima kwa ajili ya mwaka mzima kwa ajili ya watoto wako. Lakini CHF wao wamekuja na bima nyingine, wanasema shilingi 40,000 unapata bima ya afya. Lakini CHF hawa wanasema kwamba ukiwa na watoto wako 6, yani ndani ya familia moja, mnaweza kukata bima kwa shilingi 150,000. Lakini zamani, ninyi ni mashahidi, kulikuwa na bima ya afya shilingi 1,500,000. Kwa hiyo bima za afya kwa wote ni michakato, na michakato yenyewe imeanzia kwa wajawazito na watoto, lakini vile vile wakatoka hapo wakasema sasa tunatoa huduma bure kwa wazee, yani wazee kuanzia miaka 60, mzee hajiwezi. Kwa hiyo sasa hivi wanapewa vitambulisho kwa ajili ya kupewa huduma kwenye mahospitali yetu bure. Kwa hiyo hivi vitu tunaposema kila kitu ni mchakato, lazima watu waelewe. Na ndio maana leo wazee wetu wanatibiwa bure kwa kuenzi, wametokea na michakato mingi ya kutusababisha leo sisi tunasoma elimu bure. Kwa hiyo hata kwenye afya serikali ya CCM inaangalia namna gani ya kwenda mpaka watoe bima kwa wote na ikiwezekana ni bure kwa wananchi wote. Na ndio maana kabla hawajafanya hilo, wewe jiulize, huyu anayesema bima ya afya si alikuwa mbunge huko Singida Mashariki Ikungi? Sasa rudi kwenye kijiji ambacho yeye hajakiletea maendeleo miaka yote huko kijijini kwao kabisa, hakuna kituo cha afya, hakuna dispensary, hakuna hospitali. Utatoaje bima kwa watu hao wa vijijini kwao huko Ikungi wakati hakuna huduma za afya, yani hakuna vituo vya afya? Kwa hiyo serikali ilichokifanya awamu ya 5, kila kata lazima ijengewe kituo cha afya, kila kata iwe na dispensary. Lakini vile vile hizi hospitali zetu za wilaya nyingi, mnaona zamani tulikuwa na hospitali za rufaa ngapi? Chache.
Lakini sasa hivi hospitali hata ya Temeke imepandishwa kutoka hospitali ya wilaya kwenda hospitali ya rufaa. Pale Temeke ukienda kule Chamazi wanajenga hospitali eneo moja inaitwa Muhimbili, wanajenga hospitali ya wilaya. Lakini ukienda bado kuna kata nyingi za Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam mikoani huko mpaka kwao huko Singida Mashariki, serikali inajenga vituo vya afya. Na vile vile jiulize, serikali ili kuleta hizi bima bure kwa wananchi wote lazima wawe na mchakato wa madawa. Leo madawa hapa kwetu hapa ulikuwa unaona madawa yanavyochezewa Muhimbili pale, yanachezewa na watu matajiri. Lakini sasa hivi serikali ya awamu ya tano ilichokifanya, pamoja na kutoa huduma kwa wazee bure, pamoja na kufanya michakato yote ya kujenga vituo vya afya kwenye kila kata, lakini vile vile wameweka lebo kwenye madawa yetu. Yaani dawa zote zinazotoka MSD zimewekewa lebo. Kwa hiyo sasa hivi huwezi kuiba zile dawa. Kwa hiyo kwanza tuwe na ghala ambalo dawa zipo. Lakini pia ile MSD imeongezewa uwezo. Sasa hivi MSD inajiendesha. MSD ilikuwa haijawezi kujiendesha, lakini MSD ina magari ya kusafirisha madawa. Kwa hiyo huwezi kuanza kitu hiki bila kuwa na mchakato, na ndio maana nimesema kwenye elimu bure tuanza na mchakato na leo ni bure. Huku kwenye afya napo tunaanza na mchakato, na serikali yote makini, sio kukurupuka tu. Ameanza kusema amepigwa risasi watu hawamuelewi. Amesema sera zake mbovu watu hawamuelewi. Kaenda Mbeya kaongea watu hawamuelewi. Sasa kaamua kaokota kitu barabarani kwamba nitatoa huduma bure za afya, lakini hajawaeleza wananchi kuwa hizo huduma bure hatazitoaje.
Lakini Yona, nikuongezee pia swali hapo.
Kitu jiulize.
Tunapokuwa tunatoa huduma za afya bure, masuala ya bima za afya, haya yapo kwenye ilani hasa, kwa maana kwenye Chama cha Mapinduzi kama unavyoniambia ipo kwenye ilani. Kwenye vyama vingine ni inatoka kwenye ilani au kwa sababu ni ajenda ambayo inazungumzwa sana sasa hivi, hiyo imekaa vipi hasa?
Nimesema kwanza ilani ya Chadema ni ilani wamekurupuka. Kama unakumbuka, mgombea alianza kampeni bila ilani. Baada ya siku mbili tatu ndio tukaona anakabidhiwa ilani. Lakini ile ilani yao ambayo sisi tumeisoma, tumeiomba ije kwenye soft, wamekataa. Tukaamua kuitafuta. Ukisoma ile ilani ya Chadema haina kitu, ni empty. Ukisoma ilani ya ACT ambayo wanajisifia ni empty. Soma ilani ya CCM, nenda ukurasa wa 136. Pale ibara ya 83, anza hapo, anza mchakato wote. Lakini ukianzia hata 135, 134 inazungumzia michakato ya afya, kujenga vituo vya afya, kujenga viwanda. Yani serikali inafikiria zaidi kutokuagiza madawa. Tuna malighafi nyingi za kutengeneza madawa. Wanafikiria mchakato wa kujenga viwanda, na ndio maana mnaona rais anawekeza sana kujenga ile power plant Nyerere ya umeme kwa ajili tupate megawatts nyingi 2115 ili tuweze kujenga viwanda ambavyo vitazalisha madawa. Na tukishapata viwanda vya kuzalisha madawa kutoka kwenye ilani ya CCM ambayo imeandikwa, ndio tuna uwezo wa kwenda na michakato ya kuwasaidia wananchi wetu bima. Na ndio maana leo kila kata inajenga vituo vya afya. Huwezi kuniambia unawatibu watu wakati hamna vituo vya afya, unawatibu watu wakati madawa hamna, madawa yanachezewa. Ndio maana leo wameweka lebo MSD sasa hivi inajiimarisha. Na ndio maana nasema hivi, mimi nifikiri kama angekuwa na akili angesema hivi kwamba leo watoto wetu tunatoa shilingi labda 50,400, tuchukulie ile bima ya NHIF, sawa, kwamba kuna muda mwingine kwenye familia yako mtoto hajatibiwa, ile 50,400 tungeomba serikali sasa iweze kuicarry forward, kama ambavyo wanafanya vitu, kuliko kutoa. Tunachukua leo pesa tunawapa vyama vya siasa ruzuku, ambapo vyama vya siasa vinatukana serikali. Si beta hiyo hela tungepeleka kwenye kusaidia nani NHIF, mifuko hii ya kusaidia bima za afya, kwamba tuna uwezo wa kulipa 50,400 afu tukachukua ile pesa tukaicarry forward kama mtoto hajatibiwa. Mimi nafikiri tungekuja na proposal kama hiyo, lakini sio mgombea kupita kila sehemu anadanganya watu, anapotosha watu, vitu vya uongo. Yani leo akiongea hiki amesahau, kesho anaongea hiki. Yani hana sera, kwa sababu ilani yao haina sera wala haina kitu chochote. Kwa sababu niambie, kwenye ilani yao kuna kupigwa risasi? Kwenye ilani yao kuna mimi nimepigwa risasi, mimi nimeonewa, nimepigwa risasi 36, sijui nimefanya nini. Leo amekurupuka anakuja anazungumzia bima ya afya. Kwa hiyo mimi nasema kitu chochote, taifa lolote la watu wenye akili, kila kitu ni mchakato. Tuliofanya michakato mingine ambayo mnaona leo tunajenga flying over, tunajenga viwanja vya ndege, tunafanya huku kwenye afya ambapo ndio kitu cha msingi, kwa sababu leo rais anataka manpower, anataka watu ambao wana afya ili waweze kufanya kazi zake.
Hizi kazi, miradi mingi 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 mikoani inahitaji watu kufanya kazi. Sisi kilimo kinachangia pato kubwa la taifa, si ndio? Tunahitaji watu mashambani. Sasa unapohitaji watu mashambani, tunahitaji watu wenye afya. Na hatuhitaji watu kuwachangisha, tunahitaji watu wenye afya bora. Na afya bora hatuwezi kuipata hivi hivi, lazima tuwe na michakato. Na michakato yenyewe ndio hiyo tunajenga vituo vya afya, ndio hiyo tunazuia uibaji, mafisadi yaliyokuwa naiba dawa kutoka MSD. Tunazuia michakato ya hovyo kabisa ya watu ambao wanajinufaisha na vitu vya kiafya yetu ili wajinufaishe kwenye maisha yao. Kwa hiyo vitu tunaona serikali ya awamu ya tano chini ya Rais John Pombe Magufuli amekataa. Na nafikiri wananchi wanatakiwa wampongeze kwa sababu leo wakina mama wajawazito mahospitalini, waseme ukweli, wanaenda hospitali wanajifungua, anapata sindano 5. Yani ndani ya miezi mitatu anatakiwa ameshapata sindano 5 kwenye mapaja, lakini anatakiwa apate ile ndui moja, lakini anatakiwa apate matone. Hivi vitu vyote usifikiri ni vitu vya kawaida. Ni serikali inagharamika kulipia hizo sindano 5, kulipia chanjo ya ndui, lakini kulipia matone. Kwa hiyo akina mama wajawazito wale ambao walikuwa wanasumbuka, walikuwa wanaona mimba zao zamani, leo wanajifungua salama kabisa. Na hata ukiangalia pale Muhimbili, MRI ile ilikuwa ipo pale Muhimbili. Mimi nitibu mtoto wangu pale. Lakini leo kuna MRI. Kwa hiyo kila kitu ni mchakato, sio mtu anakurupuka ametoka zake Ubelgiji anakuja kutudanganya. Hatutaki kudanganya.
Yona, kuna mambo ambayo yamekuwa yakizuka kama ajenda na yanazungumzwa. Kipindi fulani watu walizungumza kwamba Chadema wataungana na ACT, watu wakategemea litatokea hilo, lakini halijatokea. Pamoja na mambo mengine mengi, kuna maneno yalikuwa yanasemwa, linaibuka hili kwamba labda kutatokea hiki, mgombea wa Chama cha Mapinduzi atafanya hivi. Unajua kwenye Chama cha Mapinduzi kuna ajenda hii, kwenye Chadema kuna ajenda hii, afu zinapotea. Hili la namna ambavyo zimekuwa zimetrend, watu wanazungumza sana kwamba toka Lissu kuja kwamba angekamatwa na polisi mpaka sasa hivi na hakijatokea kitu chochote. Hii inamaanisha nini hasa?
Nimesema njia ya muongo ni fupi. Siku zote njia ya muongo ni fupi. Akiwa nje ya nchi walituambia hataweza kuingia nchini huyu Lissu, lakini akaingia. Njia ya muongo ni fupi, ameingia nchini. Wakati anakuja wakasema atakamatwa uwanja wa ndege. Sasa tukajiuliza anaogopa nini? Lakini amefika uwanja wa ndege hakukamatwa na mtu yoyote. Lakini wakati ametua uwanja wa ndege akasema oh, akiandamana atakamatwa. Lakini ametua, ameandamanisha watu, hakukamatwa wala hakuguswa na mtu yoyote na akafika. Lakini ulivyoanza mchakato, kabla ya mchakato wa kugombea, tukamuona anaanza figisu figisu, anatengeneza figisu pale kwenye msiba wa mzee Mkapa. Lakini wakamwacha, hawakuhangaika naye. Ulivyoanza mchakato tu wa uchaguzi, akaanza tena figisu nyingine. Njia ya mwongo ni fupi, akaanza kusema ho, hataruhusiwa kugombea. Akaruhusiwa. Hataruhusiwa kuchukua, siku ya kuchukua fomu hataruhusiwa, akaenda akachukua fomu. Siku ya kurudisha hatarudisha. Tume ya Taifa akarudisha fomu, ikapokelewa. Oh, atawekewa pingamizi. Hakuna mtu yeyote aliyemwekea pingamizi. Alienda aliweka mapingamizi mengine. Lakini wakasema sasa tutaona haiwezekana, hataruhusiwa kufanya kampeni. Ameruhusiwa kufanya kampeni na mnamuona kila sehemu. Ndio maana nasema anabwabwaja. Leo anakuja na sera hii, kesho na sera hii, haelewi anazungumzia nini. Ameruhusiwa na sasa hivi mnamuona kwenye majukwaa anaongea. Oh, hatapewa viwanja vya kuhutubia, amepewa na amepewa haki kama wagombea wengine, yani kama mgombea wa CCM anavyofanya. Kwa hiyo lazima tujue kwamba hawa watu njia ya muongo ni fupi na hawa watu ni waongo. Kwa hiyo nilikuwa nachotaka kuzungumza ni kwamba hawa watu ni waongo, na kwa sababu ni waongo, mimi naamini ipo muda sio mrefu mtaanza kusikia anawadanganya mazuzu wake kwamba atashinda. Lakini ukweli ni kwamba anajua kiuhaki kabisa hatashinda kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo atawadanganya kwa sababu wamezoea kudanganywa na wanacheka cheka, mimi nitafanyiwa hivi sita, lakini naamini hatashinda. Lakini kwa sababu wamezoea kudanganywa, acha wadanganywe. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba hawa wenzetu wanalipwa takriban ruzuku ya milioni 300. Lakini kabla hapo walikuwa wanalipwa ruzuku vile vile miaka iliyopita.
Leo waulize, huyu alikuwa mwanasheria mkuu wa chama cha siasa, yani mwanasheria mkuu wa Chadema. Jiulize yeye alifanya mchakato gani kwa ruzuku hiyo tu kuliko kukodi mahelikopta ya gharama kubwa kwa Simon Nyachae. Wewe wanasema vitu watu, sijui vitu watu, si ndio? Kwa nini waende kukodi mahelikopta ya mamilioni na mamilioni ya pesa kutoka kwa Simon Nyachae Nairobi, Kenya? Lakini wameshindwa kwa wafanyakazi wao wachache 10 tu pale makao makuu, 10 hawafiki. Wangewapa bima ya afya kwa milioni 300. Lakini leo tunapozungumza, huyu alikuwa mwanasheria mkuu wa chama na ni makamu mwenyekiti, wameshindwa kujenga hata jengo. Yaani kajengo kale hata mimi naweza nikakajenga. Lakini wanapata zaidi ya milioni 300. Wanapata milioni 300 ya ruzuku ya serikali, wanapata Konrad Adenauer Stiftung zaidi ya mamilioni kwa mamilioni ya chama cha Angela Merkel cha Ujerumani kule CAS. Wanapata pesa kutoka CDU, yani manake ndio CDU ina shirika lake inaitwa CAS, lakini wanapata pesa kutoka TADIP ambayo makao makuu yake yako nani Ubelgiji pale alipokuwa anatibiwa Lissu. Kwa hiyo mimi ndio maana nasema kwamba hawa watu ni waongo. Kama Kotide aliyeimba nyimbo za chama kile alikufa kifo kibaya. Yaani Freeman Mbowe alishindwa kutoa pesa kwenye ruzuku, alishindwa kumpa hata mshahara wake mtumishi yule, akafa kifo kibaya. Nafikiri hata mkurugenzi wa Jamvi alichangia pesa. Kotide aliyeimba nyimbo za Dr. Slaa, aliimba nyimbo za kila mmoja, na walimtuma Nairobi Kenya, wakawa wanachukua hela kwa Uhuru. Alimtuma huko kusini huko, nafikiri Malawi, wakachukua pesa kwa Kotide. Alikufa kifo kibaya hospitalini, sisi tulienda kumuona. Kwa hiyo watu hawa, ndio maana nasema njia ya muongo ni fupi, kwa sababu wao ni waongo, wanadanganya watu, wanapotosha watu. Lakini ruzuku milioni 300 na kitu wameshindwa kujenga hata choo pale makao makuu. Kwa hiyo njia ya muongo ni fupi, ndio maana nawaambia Mtanzania, shtuka. Hawa watu ni waongo na hawatakiwi kusikilizwa kabisa. Na ndio maana nawaambia uchaguzi mkuu tunaendelea na kampeni. Leo umesema ni siku ya 50, kampeni inaendelea vizuri.
Yani zimebakia siku chini ya 50.
Zimebakia siku chini ya 50, kampeni inaendelea vizuri, na nawaambia muda sio mrefu zikibakia siku 10 na ngapi wataanza mambo hayo hayo kwamba sisi tutashinda uchaguzi mkuu, kama walivyowadanganya watu, nitakamatwa hakukamatwa. Kama alivyodanganya watu nitazuiwa kuchukua fomu, hakuzuiwa kuchukua fomu. Kama alivyowadanganya watu watanizuia kwenye viwanja kupewa viwanja vya kampeni, hawakumzuia. Kwa hiyo lazima Watanzania washtuke na watu hawa ambao ni matapeli. Na nawaambia mazuzu wake kwamba siku hiyo watakapoambiwa watakuja kukiona cha mtema kuni tarehe 28 mapema, sisi tumetangaza, kwa sababu Watanzania wengi wanaona kile ambacho Dr. John Pombe Magufuli anakifanya katika nchi hii.
Mtazamaji wangu, leo tumekuwa na ndugu yangu Joseph Yona, tumezungumza mambo kadha wa kadha kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, hasa swala la bima ya afya, yeye akibase sana kwenye chama chake cha Mapinduzi, akisema mambo kadhaa, pia akipambanisha hoja na ambazo zimekuwa zikitolewa na wagombea na wawakilishi wa vyama vingine kama chama cha ACT Wazalendo, chenyewe kikiwa kina Bernard Membe akigombea nafasi ya urais, pamoja na chama cha Chadema ambacho chenyewe kina Tundu Lissu akigombea nafasi ya urais, wakati chama cha Mapinduzi chenyewe kikiwakilishwa na rais wa sasa Dr. John Pombe Magufuli, huku vyama vingine pia kama chama cha Mzee Hashim Rungwe na vingine vikiingia kwenye mchakato huo. Ni mengi sana ambayo tunazungumza. Yona, nikushukuru sana kwa kuungana nasi.
Asante sana, asante sana.
Na nikualike pia mtazamaji wangu tupe maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii, ni kwenye Facebook, kwenye mtandao wa Twitter na kwenye mtandao wa Instagram pia. Lakini usisahau pia wewe unaalikwa hapa Jamvi Online TV, kama ni memba wa chama chochote cha upinzani, ni Chadema, ni Kafu, labda ni ACT, ni Chama cha Mapinduzi, unaalikwa uje tuzungumze kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, hasa vyama vimejiandaaje, tuchambue hasa sera za vyama vya siasa, tuambie sera za chama chako ziko vipi, zinaeleza nini, na tupambanishe pia hoja kama ambavyo Bwana Joseph Yona yeye amekuja na tukapambanisha hoja hapa studioni kwetu. Mimi naitwa Merciful Munuo kwa niaba ya timu nzima ambayo yenyewe inahusika na kusimama kabisa hapa sambamba na mimi kuhakikisha kila kitu kinaenda sambamba. Hatuna la ziada mpaka wakati mwingine. Bye bye.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.